Vibaya kama kuhofu kitu ambacho sio hofu. Unasema kuna waandishi kutekwa wangapi kwa mfano Tanzania, waandishi ambao wametekwa. Lakini katika hili tukio la huyu ambaye ametekwa, tunajua nini? Ametekwa kwa sababu ya shughuli zake za shamba au kwa shughuli zake za kazi ya kuandika kwenye kalamu. Hatujui. Kwa hiyo tuliache kwanza hivyo. Kwa hiyo tukisema kuna hofu, mimi nafikiri ndio ile unaogopa kivuli. Yaani kama unazungumzia sasa Tanzania kukiwa na hofu, Iraki itakuwaje? Afghanistan itakuwaje? Mimi ninachosema na nasisitiza tena, kanuni ya kwanza, unless kama sio mwanataaluma, lakini kama mwanataaluma ya habari, kanuni ya kwanza ni kuandika ukweli. Na mara kadhaa sisi kama serikali, mtu akiandika ukweli tunaufanyia kazi. Nakumbuka hata Mheshimiwa Rais alipongeza gazeti la Jamhuri, Mheshimiwa Waziri Mkuu alipofumua swala la bandarini kule kwenye swala la mafuta. Sasa mtu unaponiambia waandishi tuna hofu, hofu ipi kwa mfano? Una hofu kwa sababu kama ulikuwa kanjanja uwe na hofu. Kama ulizoea habari za kuandika uongo na majungu, mimi nakutakia heri na uwe na hofu kubwa sana. Kama ulikuwa mwandishi wa kula rushwa, mimi nakushauri hofu yako iongezeke. Kama ulikuwa mwandishi wa kupika majungu tu, kuna juzi nimepokea taarifa ya waandishi wapo tunawafanyia kazi. Kuna waandishi kikundi fulani kwa mfano wanapigia simu watu wenye shughuli zao na kuwatengenezea kwa mfano jungu tu. Mtu anampigia mtu simu anaambia mkurugenzi wa kiwanda fulani, na taarifa hapo umefanya ufisadi mkubwa. Sasa hii tutailipua, lakini ukituona tunaweza tukaona namna ya kama ulikuwa mwandishi wa namna hiyo, mimi naomba hofu yako iongezeke. Na kama ulikuwa ni mwandishi wa kutengeneza story za kwenda kutisha watu, pia naomba hofu yako iongezeke. Lakini mwanahabari ambaye tunamtambua yuko idara ya habari, ana press card, anafanya kazi yake kwa kuzingatia misingi mikubwa mitatu ya taaluma. Kwanza, ukweli kwa maana ya truth, lakini pili, hata unapoandika ukweli basi kuwe na mizania, objectivity. Lakini tatu, fairness. Fairness ina maana nyingi katika taaluma ya habari. Kama ni mtoto amefanyiwa vitendo vibaya, usitaje jina lake. Kama ni pande zote mbili zinatuhumiwa, umebalance story yako. Mwandishi atakayefuata misingi iliyoainishwa katika ibara ya 19 ya mkataba alioutaja hana haki ya kuwa na hofu wala hana sababu.